This government will not tolerate any entity or person that is causing distress, either by creating an artificial problem or stress.
Baada ya onyo la waziri wa kawi Monicah Juma kwamba serikali itamchukulia hatua yeyote itakayesababisha uhaba bandia wa mafuta kwa manufaa yake binafsi, Wakenya wanatarajia kupata bidhaa hiyo bila bugdha kuanzia wikendi hii.
Any entity that is not ready, that is not able, that is not willing to work within the framework of the laws of Kenya is invited to vacate this market promptly. And we hope that we can do this in the next 72 hours to stabilize the supply across the country.
Wakenya wamekuwa wakishuhudia uhaba wa mafuta kote nchini na kulazimika kuacha magari yao barabarani na wengine kupanga foleni mithili ya siafu mchana kutwa na usiku kucha kwa takriban wiki 3 sasa wakisaka mafuta. Uhaba huo wa mafuta ukikisiwa kuwa njama ya wauzaji kuficha mafuta wakisubiri bei ya bidhaa hiyo muhimu ipande Aprili 14.
We suspect that the idea was to hold to the 14th in anticipation because of a speculative situation.
Waziri wa Kawi ambaye pia ni kaimu waziri wa petroli na madini Monicah Juma alizungumza na wanahabari katika makao makuu ya Wizara ya Kawi Nairobi Alhamisi, alikosema taifa lina mafuta ya kutosha na kwamba juhudi zipo ili uuzaji wa bidhaa hiyo uendelee bila tashwishi.
Saa zingine inabidi nachukua mtungi na hii si gari ya kuendea na mtungi, na inabidi niende na mtungi juu jam kwa petrol station ni kubwa.
Licha ya kupotea au kufichwa kwa bidhaa hiyo, Wakenya bado wana kibarua kigumu cha kupambana na hali ngumu ya uchumi. Sasa watalazimika kulipa shilingi 9 na senti 90 zaidi kwa kila lita ya mafuta ya petroli baada ya mamlaka ya udhibiti wa kawi nchini EPRA kuongeza bei ya bidhaa hiyo mnamo Aprili 14.
As a regulator, we're driven by the law.
Mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya mamlaka hiyo alifichua kuwa mafuta hayo sasa yatauzwa kwa shilingi 144 na senti 62 kutoka shilingi 134 na senti 72. Baada ya ongezeko hilo, mafuta aina ya Super Petrol yanauzwa kwa shilingi 145 na senti 3 mjini Eldoret, shilingi 144 na senti 14 Nakuru, shilingi 142 na senti 36 Mombasa, shilingi 144 na senti 62 Nairobi, shilingi 149 na senti 21 Lodwar, shilingi 146 na senti 55 Nanyuki na shilingi 145 na senti 3 mjini Kisumu. Bei hiyo imeongezeka kwani mafuta yasiyosafishwa yaliongezeka bei duniani, na bila ruzuku ya serikali petroli ingeuzwa kwa shilingi 173 na senti 70 kulingana na EPRA. Nao Wakenya wanaotumia mafuta ya taa watalipia shilingi 113 na senti 44, huku waendesha magari yanayotumia mafuta aina ya dizeli wakiyalipia shilingi 145 na senti 50 kwa kila lita. Mafuta ya taa yanauzwa kwa shilingi 111 na senti 19 jijini Mombasa, shilingi 113 na senti 44 Nairobi, shilingi 113 na senti 29 Nakuru, shilingi 114 na senti 17 Eldoret, shilingi 118 na senti 35 Lodwar na shilingi 114 na senti 16 mjini Kisumu. Hata hivyo, Wakenya kila kuchao wanazidi kupigwa na butwaa na hali ya uchumi, serikali ikionekana kutia nta sikio lake. Dickens Luvanda, DirayaHopeTV.